Mchambuzi mkongwe Edo Kumwembe amefunguka mazito kwa Injinia Hersi kushindwa kumsajili Jonathan Sowah akidai kwamba ana nidhamu. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti kwamba za ndani kutoka Yanga wanadai kwamba Sowah hana nidhamu, sio kwa sababu alikunjana na wachezaji wa Yanga katika pambano la fainali ya shirikisho pale Unguja. Hapana, wanadai wamefuatilia mienendo yake katika timu yake kwa muda mrefu kuanzia Singida yenyewe na timu alizopita. Kwa sababu ni Mgana, hatuwezi kushangaa sana. Mkononi tuna kesi ya Mgana mwingine anayeitwa Bernard Morrison aliyekuja hapa nchini kimya kimya, lakini ghafla akaanza kuwasumbua wakubwa. Kipaji chake na maisha yake vilikuwa vitu tofauti. Baadaye kabisa maisha yake ya nje ya uwanja yaliwaelemea wakubwa. Kipaji walikiona na walikitamani, lakini mwishowe wakatema bungo. Nataka kuamini kwamba Yanga waliamua kutema bungo mapema kwa Sowah, lakini Simba wamekubali kulimeza. Kuna kitu wamekiona. Tangu wachane na Meddie Kagere, John Bocco na Chris Mugalu hawajawahi kuwa na mshambuliaji wa maana pale mbele. Wamepita wengi, alipita hata Papa Jobe, wakaja akina Leonel Ateba. Mashabiki na wanachama hawajawahi kuridhika. Mabosi pia nao wanajua kwamba wamejidanganya. Kwa Sowah hakuna shabiki au mwanachama ambaye atalaumu uongozi kama akifeli. Wamemuona Sowah akifika nchini na wamejua ambacho amekifanya. Tatizo ni kama kamari yao italipa kwa Sowah. Sio kuhusu mabao bali kuhusu maisha yake binafsi ndani na nje ya uwanja. Sowah ameamua kuchukua mabao yake, Simba wameamua kuchukua mabao yake. Naweza kuwaelewa Simba kwa sababu wanahitaji mabao yake kuliko kitu kingine chochote kwa sasa. Mara nyingi nimekuwa nikisema hapa kwamba dunia imekumbwa na uhaba wa washambuliaji, sio Afrika tu wala Tanzania. Simba wameamua kwamba bora awe Sowah mwenye tatizo ya kinizamu kuliko Ateba asiye na matatizo ya kinizamu. Hata mimi ningekuwa kiongozi wa Simba ningechagua msimamo huo. Tunawajua washambuliaji wengi waliokuwa na vichwa vya moto, lakini klabu ziliamua kuishi nao. Kwa upande wa Yanga pia kuna kesi ya kujibu kwa Engineer Hersi. Vipi mambo yakiwa kimya upande wa pili na Sowah akaendelea kuibuka shujaa huku Boyeli akifeli? Kutakuwa na maswali mengi dhidi yake kuhusu uamuzi wake wa kuachana na mtu ambaye walimuona kwa macho yao pale Singida, kisha wakaenda kwa mtu ambaye hawakumuona kabla. Naam, huyu ni mchambuzi mkongwe Edo Kumwembe akitoa maoni yake kuhusiana na Jonathan Sowah kwamba Simba amefanya kitu ambacho ni sawa kwa sababu duniani kuna uhaba wa mastreka. Kwa swala la nidhamu hilo halina shaka wataendelea kuvumiliana, lakini kikubwa ni magoli yake ndiyo yanahitajika katika klabu ya Simba. Amezungumza kwamba tangia Mugalu, John Bocco na Meddie Kagere wameondoka Simba hawajawahi kupata tena mshambuliaji hatari wa kaliba yao. Na mwanafamilia, endelea kufuatilia channel yako pendwa ya MCD TV Online, iendelee kupata update mbalimbali za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi.